Wote walikuja wakajisanya ng'ambo hili. Akaniambia nilipoinua macho hivi, akaniambia macho yangu ikapatana na washangiliaji wa Kenya. Akaniambia wote wakasimama na wakainua bendera za Kenya na wakaanza kuimba wimbo wa taifa. Rudisha, akaniambia kilimo kitu ikaniingia kitu. Akaniambia ni kama ilikuwa inanibeba, ni kama sikimbii. Akaniambia nikastukia nimevunja rekodi ya dunia. Bwana asifiwe. Wewe zungumza na mtoto yako mpaka kitu naingia. Amen. Mwisho kabisa, wazazi, nataka niwaombe kwamba support your child. Ukishatengeneza mazingira bora, ukishakuwa na mazungumzo ya kuchagua maneno ambayo yanafaa na yanasaidia, mwisho kabisa kuwa support. Support. Support ya kwanza, patikana. Patikana. Presence. Be a present parent. Kaa na mtoto. Zungumza naye, wacha akuone. Unajua watoto wanajisomesha hata bila wewe kuongea. Kijana yangu akiwa PP2 alienda shule na akakaa mbele hapo vile watoto wameketi, na akaweka mguu namna hii wakati anangojea mkutano ianze. Mwalimu akapita na akamwambia, "Wewe kijana, mbona unaketi namna hii?" Akamwambia, "Daddy ana keti hivi." Kwa hivyo mzazi, be very careful. Saa zingine unafundisha bila kuongea, bila kuongea. Sasa patikana mtoto akuone. Hata anaona tu vile wewe unafanya kazi yako huko, vile unafanya kazi yako huko. My father has trained me, yani imekaa kwa akili kwa sababu yeye ako na rules mbili kwa maisha yake. Baba yangu sasa ni mwaka 91. Na akikuja Eldoret ako na nyumba yake maalum iko kando. Na anaamuka asubuhi, number 1 anaomba, number 2 anatengeneza kitanda yake. Alafu ati wewe GNC unaamuka, mtu anakuja kuangalia penye ulikuwa unaamukia, somebody, it looks like an accident. Yaani unatoka umeng'ara, lakini mtu anaona anaenda kuangalia penye uling'aria, somebody thinks there was a third world war. Baba yangu 91 years anatengeneza kitanda, anaamuka, anaomba, alafu unarudi unaona ana yaani nilimwangalia hivi, discipline nyingine sijawahi ona. Hata nikienda nyumbani, siku ingine hata tulisafiri safari na yeye tukaenda kulala hoteli. Yeye ako kitanda ingine pande ile, mimi niko kitanda ingine pande hii, lakini room moja. Saa 11 asubuhi ametoa fimbo yake chini ya kitanda na ananikonga. Nikamwambia, mzee nini? Akasema amka tuombe. Discipline. Kwa hivyo patikana mtoto yako akuone. Pea yeye training. Mama, mtoto yako asifike ati yako secondary ajui kupika. Mtoto amemaliza form 4, amekuwa mwanaume mzima, kifua 13 inches, hawezi ingiza msumari kwa mbao. Usiwache yeye. Kwanza boys, ayayaya, wamewachwa. Wamewachwa wakifunga shule, anaamka saa 3. Saa hiyo anaamka kama helikopta. Mayuya.
Fika asubuhi hivyo. Si nimewekelea kwa tu. Anaamuka kama anafufuka kwa kaburi. Saa 5 ameboeka, hakuna kazi. Anaanza kutuangia rafiki yake Nangus. Ah, nyaje mzee? Ah, popo. Uko? Ah, niko tu base. Unadu? Ah, nabangaisha tu maana. Toa hapo form. Yaani mwanaume mzima saa 5 ako formless. Haki hapo tunasaidiana kweli. Wengine unakuta tu wameketi kando ya barabara tu. Hakuna kitu wanafanya, hakuna kibarua, hakuna nini. They are just busy imagining. Ati imagine sasa saa hizi lori ya mkate ianguke hapa. Waja tusaidie hao watoto na sana sana vijana. Tuwapange, tuwaweke kwa ratiba. Na hiyo inawezekana kama wewe uko nyumbani. Asaki na baba, nataka niwatie moyo. Patikana na upatikane mapema. Patikana mapema. Wasikujue through rumors. Unafika kama wamelala, unaondoka kabla hawajaamka. Be present. Na baba kuwa present is not a joke. Saa zingine nasikia kama mama anatoa instructions hapo, naona wana delay kidogo. Mimi tu nikipinduka, sikuongea, kupinduka tu. Kupinduka tu. Kwa hivyo be present. Support kwa kukuja shule. Kama vile mmekuja leo 100%. Ile mikutano ingine kuja. Kuja. Usipinge mambo ya mkutano yenye hukukua. Na hiyo ndio weakness ya kina baba. Mama enda sikia maneno. Akileta report unapinga. Kuja pingia shule, hawapingi hii nyumbani. Sasa wanapingia nyumbani, hakuna chairman, hakuna secretary, sasa nani atatekeleza? Kuja. Number 2, pay our support. Very good, nimeona wanang'ara uniform, viatu, pongezi. Wang'are namna hiyo. Saa zingine naendanga shule ingine unakuta mtoto uniform ni ile aliingia nayo PP1. Sasa hiyo imekaa tu ni kama imewekwa juu ya mti. Mtoto hawezi kuwa confident. Viatu inazungumza, ngecha ngecha, kumbe. Shona, pea fundi, zungusha round, mtoto anakuwa confident. Anasimama tu anasema tu, my name is Dickson Kiprop, my name is Celestine Chemolei. Afikiri nguo, afikiri viatu, afikiri nini. Sio kama tunapatana. Very important. Watu wanaona nguo hawajui iko connected na performance. Amen. Inapatia mtoto kitu watu wa Kiingereza wanaita self confidence, self esteem, na haya mambo ndio inachangia katika mtoto kusoma. So wazazi mnisaidie hapo, fanya bidii kwa kuchangia katika masomo ya hawa. Masomo ya CBC si masomo bei rahisi. Fees yake inaweza kuwa kidogo, lakini mahitaji yake ni mengi, kwa sababu ni masomo ya practical. Na tutakuja kufurahia matunda yake baadaye, kwa sababu mtoto atamaliza grade 9 na ako tayari kufanya mambo mengi sana. Mimi niko na mtoto grade 7 sasa na anatengeneza cakes kabisa kama ile inauzwa town. Na ni masomo tu ya shule, hatujamfunza nyumbani. Anashona vizuri sana. Kwa hivyo hii matunda tutakuja furahia baadaye. Mimi nilipitia CBC mapema kupitia mama yangu, kwa sababu aliniambia niende nimsaidie hoteli. Alikuwanga na hoteli huko nyumbani. Mimi nilikuwa nafikiria naenda kukaa kwa kaunta kuokota pesa. Kufika huko akaniweka jikoni. Mimi nikajua kupika kila kitu, mpaka ingine alikuwa anaita chapati mayai. Nikakuja kundua baadaye maarufu jina ni pancakes. Mimi nilipoingia university nikakuta mtu anajipikia kwa university. Mimi kwa room ndio huyo. Mimi naanza kuunda pancakes. Ah, watu nashangaa. Hii mtu namna gani? Mimi naunda pancakes. Wajamaa wanasema bwana pigia mimi pancake. Pigia mimi pancake. Watu wakaanza kupanga laini kwa room yangu kila asubuhi nikiwauzia pancakes, pancakes. Mimi nikakuwa tajiri mapema. Pigia mama yangu makofi. CBC mtakuja kufurahia baadaye, wacha nikwambie.
Sababu kuna vijana wetu wanaenda university, mtu anaenda kupotea kwa sababu hawezi osha nguo, hawezi fanya nini, anaanza kutekwa nyara na mambo kama haya. Mtafurahia CBC lakini mtagharamika. Amen. Walimu hawa wakiitisha vitu msipinge. They are trained kuendesha hiyo curriculum, na hiyo curriculum si bei rahisi. Tujikaze, tutafute pesa, tutafute mali. Na nilipokuwa kwa mwalimu juzi, niliambia nyinyi watu wa pande hii wa Sapiriri, tochi ya maendeleo iligonga nyinyi mapema. Wewe unaona laptani yangu ako na avocado, ako na kahawa hapa, ako na hii oranges, hata ameniambukiza kwangu, hata niko na oranges. Laptani ukikuja hakuna kuenda soko sasa. Wewe ulinichanua. Mjikaze, muweke vitu ya pesa na mfanye bidii, mfanye bidii. Hata mwaka hii mmefanya bidii sana, Reverend. Kila mtu naona amelima kabisa. Juzi nilikuwa nasema ni kama kila mtu amelima, mpaka hata Goigoi amelima. Ndio nikapata mahindi ingine hapo mangile kukalas namna hii kakitichosio, lakini at least kir bas a best step sasa ndio kahawa yenye iko na pesa na vitu vingine, ndio mlee hawa watoto wakuje watawale Kenya hii. Amen. Okileke tocheru president kokoroni. Ama namna gani? Yes. Okileke tocheru pit surgeons nani kila kitu, na haya mambo yatakuwa sawa. Watoto, Philippians chapter 3 13 12 na inaendelea hapo chini. Biblia inasema kwamba sijafika, bado najikaza, bado naweka bidii, maana mambo mazuri bado iko mbele. Si ni kweli? Mtajikaza. Weka mkono juu namna hii. Sema I. Hiyo ndio sauti yenu yote. Tugul ndio ni sauti. Haya, malizia volume, okay? Sema I. Si mbaya. Weka chini, wacha tuanze na salamu kwanza. Nikisema children, mnasema yes. Testing, testing. Children. Na mnafuruta namna hiyo. Children. Nikisema children, mnasema yes. Children. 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 Hata huko nyuma mnajibu nyinyi watoto. Haya, children. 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 Very good, very good. Mjipigie makofi. Haya, tunataka tuwaombee sasa. Nataka tumalize haraka haraka. Weka mkono juu namna hii, sema I so and so. Ah, kwani wewe unaita so and so?
Jina yako, jina yako,
Haya, hapo kwa so and so weka jina yako, sawa sawa.
jina yako.
Kwa so and so weka jina yako. Haya, sema I so and so today I declare that I am a blessed child. I promise that I shall succeed. I declare that I shall live to be an example in my generation. I declare that I will be a blessing to myself, to my family, to my community, to my country, and to the whole world. Today, I declare that I am ready to pay the price for my success. I refuse to be cheated. I refuse to be confused. I refuse to be stupid. So, Help me God. Pigia watoto makofi. Si ni sawa namna hiyo?